Carlinhos number one. Kucheza eneo la kiungo Maulid, alafu usikabiliane na tackling nyingi kutoka kwa timu pinzani.
No. Haya bwana, huyu ni Carlinhos, lakini upande wa Young Africans tutakuja kuwasikia muda sio mrefu kupitia kwa afisa wa habari
Ndio. Hassan Bumbuli.
Hassan Bumbuli wametoa neno. Cholo cha lile mzee wa Nyau. Yanga tumepata pigo kubwa kuondokewa na Carlinhos, mchezaji ambaye alikuwa anahitajika kipindi hiki ambacho tunaijenga timu yetu. Unaelewa? Muhamed Mkwamba Magole kwa Mpemba akiwa Watercom Kisarawe, Dar es Salaam. Kitenge, mi naona Carlinhos amesoma alama bwana za nyakati. Mbona Yanga walipita wachezaji wengi tu kama wa Brazili na walicheza vizuri. Mi naona Carlinhos pengine ana jambo lake.
Kile ameongea nani ameongea?
Nasiri.
Nasri.
Nafikiri kwa mazingira, yani ni story ambayo haijashtua. Kila mtu ukimwambia atakwambia tu nilikuwa nategemea labda muda wote Carlinhos angeamua kuondoka, lakini yeah.
Maanake alikuwa anaonekana hana raha.
Ukiwezekana ataingia fainali, angebakia kwa mchezaji muhimu, sijui kwa nini hajaondoka mwishoni mwa msimu.
Sijui yani, unajua
Ingetangazwa tu kwamba ataondoka mwishoni mwa msimu.
mwishoni mwa msimu na ndio utaratibu unakuwa hivyo, hata wachezaji wa wenzetu unakuwa hivyo, kama mkataba mtu unaondoka mwishoni mwa msimu ndio unaisha.
Lakini sasa ameondoka kabisa mwa msimu. Kwa kama ameacha Yanga iko nusu.
Kukiwa na muda mwingine kuna mazingira ambayo watu wanaacha hata kweli kule wenzetu hata Ulaya kuna kitu wanakiita mutual consent, yani kwamba pande zote mbili mnakubaliana, mna terminate contract, mnaivunja contract.
Nakubaliana.
Kwa hiyo kuna mazingira yanatokea, bahati mbaya hatujui kama walikaa mezani na wakakubaliana nini.
Wakasema bwana,
Ya, inawezekana hata Yanga alikuwa sema basi malizia msimu, labda na yeye kutokana na mazingira akaona no thanks, inabidi niondoke. Kwa hiyo hatujui nini ambacho walizungumza baina ya mchezaji na uongozi.
Ndio Young Africans.
Yes, tusikie kutoka kwao Yanga wenyewe wanasemaje kupitia kwa afisa habari wao Hassan Bumbuli.
Katika hiyo klabu tutatoa taarifa rasmi baada ya muda, kwa sababu kumekuwa kuna taarifa nyingi juu ya swala hilo. Kwa hiyo uongozi unalifanyia kazi na nadhani leo mpaka mchana tutatoa taarifa rasmi ya nini ambacho kinaendelea katika swala zima la mchezaji Carlinhos.
Lakini Carlinhos mwenyewe yuko nchini ama tayari amekwisha ondoka? Maana hili ni swali ambalo wako watu wanajiuliza, Bumbuli.
Mpaka Jumamosi jioni kabisa tulikuwa naye klabuni pale wakati tunaendesha mkutano wa matawi. Sasa kwa jana Jumapili sijamuona na sijafanya mawasiliano naye, lakini so far mimi ninachofahamu atakuwa bado yupo nchini kwa sasa, na mambo mengine ndio maana nimesema tutawatolea taarifa. Acha kwanza uongozi, tulikuwa tuna mambo mazito sana kwenye weekend hii ya kujadili ya maendeleo kuhusu klabu yetu, kwa hiyo ndio maana mambo mengine yaliwekwa pending. Kwa hiyo kuanzia mchana mambo mengine yatatolewa taarifa kwa uwazi zaidi.